Bana, mara baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutoa taarifa kwamba vilabu vya Simba na Singida vyote havijapata vibali kwa wachezaji wao ambao wamesajiliwa wa kigeni ili kuweza kucheza mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii kuwania kufuzu hatua ya fainali kwenda kucheza na Young Africa ambao tayari wamekwisha kutangulia. Imeibuka taarifa nyingi kutoka kwa bosi Mohamed Dewji ambaye ametoa taarifa kwamba tayari ameshatoa bilioni 3 kufanikisha usajili wote wa msimu huu. Asitokee mtu akasema kwamba Mo hajatoa hela, waepuke upotoshaji. Ikiwa tayari Simba kunaelekea majira ya saa 1 kucheza mchezo huu wa kirafiki, Jemedari Said naye amesema kumekucha huko Unyamani. Mwekezaji anasema yeye amesajili kikosi cha shilingi bilioni 3, asitokee kidudu mtu akasema hajatoa hata ndururu. Maneno yameanza mapema sana ise. Kaambiwa kwamba wachezaji wake wote nje, wote hawajalipiwa vibali vyovyote, ni wachezaji wa kigeni. Hapa anasema Jemedari Said kwamba kama kuna mtu hajalipiwa vibali basi tajiri Mohamed Dewji kashatoa zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania kwa ajili ya kushughulikia masuala mazima ya usajili ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini hadi hivi sasa wachezaji wa kigeni vibali hawajapata kuelekea mchezo wa saa 1 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Nini maoni yako? Asante na bye bye.